Kwa jina naitwa Dr. Amon Manyisa, ni daktari bingwa wa patholojia. Patholojia ni taaluma au daktari bingwa ambao unahusika na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kupitia vinyama vinavyotolewa wakati wa operation. Kitaalamu tunaita biopsy. Na tunategemea kwamba itakuwa hospitali ya kwanza ya mkoa katika nchi hii kuweza kutoa hizi. Hapo awali tulikuwa tunatuma vinyama hivyo katika hospitali kama ya Kanda, wengine walikuwa wanapeleka Nairobi na wengine walikuwa wanapeleka India. Kwa hiyo mgonjwa ataweza kufanyiwa upasuaji hapa, vinyama vitatolewa, vitapimwa, atapewa majibu. Kama ni wa kutibiwa hapa atatibiwa hapa, kama ni wa kutuma katika hospitali ambazo zina vitengo vya kutibu wagonjwa wa kansa pia ataenda. Kwa hiyo vipimo vya maabara hii ambayo inahusisha vifaa vya kisasa vitakuwa vinahusisha kuchakata vinyama ambavyo vinatokana na uvimbe sehemu mbalimbali za mwili. Mfano, kama mgonjwa au mteja ana uvimbe sehemu za titi au magonjwa ya ngozi. Na pia maabara hii pamoja na kujikita katika kuchakata vinyama ambavyo vinatokana na mtu kuwa amefanyiwa operation, pia inahusisha kufanya vipimo vingine ambavyo kitaalamu tunaita cytolojia. Hii ni sehemu ya majimaji au seli, inahusisha cells. Inahusisha seli ambazo zinatolewa katika mwili wa binadamu, ambapo hivyo waga ni vipimo vya awali. Kama mtu ana uvimbe mfano kwenye titi, tunaweza tukaingia na sindano tukachukua majimaji yake tukayachakata na kuweza kusema ana shida fulani kama vipimo vya awali. Kitaalamu tunaita screening test. Kwa hiyo ni maabara ambayo inahusisha kuweza pia kufanya vipimo vya utambuzi wa awali. Mfano, unakuta mwanaume hajapata mtoto kwa muda mrefu ambao kwa standard za WHO nasema ni mwaka mmoja kwenda mbele. Kwa anaweza akaja akatoa mbegu zake za kiume tukazichakata tukasema shida iko wapi. Pia ni vipimo ambavyo vinaweza vikasaidia kuweza kujua kama vipimo vya awali tunasema pap smear kitaalamu, ambazo tunaweza tukachukua majimaji ya kwenye shingo ya kizazi na kuweza kusema huyu mtu ana kansa, ana saratani ya shingo ya kizazi au hana, ili tuweze kuchukua hatua za ziada katika kuratibu matibabu yake. Kama tunavyojua, kati ya saratani inayoongoza hapa Tanzania ni saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo hivi vipimo vitaweza kuchakata vinyama mbalimbali vinavyotolewa katika sehemu zote za mwili. Tunasema karibu sehemu zote, iwe tezi dume, iwe ni utumbo. Kama sasa hivi hospitali imewekeza katika vipimo vya kisasa ambavyo tunaita ni endoscopic. Kwa hiyo kutakuwa kuna endoscopic vinyama ambavyo vinatolewa kwa njia ya hicho kipimo kinaitwa endoscope, unamezeshwa kimrija. Hospitali inapenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Afya kupitia kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Ummy Mwalimu chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea vifaa tiba na mashine ambavyo vitasaidia kuweza kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wetu katika wigo mpana zaidi.